Tuendelee kumshukuru Mungu na kumwomba Mungu asubuhi ya leo ametupa kibali. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi. Wewe ndiye Mungu peke yako, maana ni wewe unayestahili. Ndio maana tunakuabudu asubuhi ya leo Bwana, tukirudisha heshima na utukufu katika kiti chako cha enzi. Tunasema asante Baba hata kwa ajili ya siku ya leo Bwana, ambayo ni siku mpya na tarehe mpya na wakati mpya. Na zaidi Mungu umetukusanya kwa pamoja ili tukuabudu, ili tukunyenyekee Bwana. Na zaidi tukiomba huruma yako na kuomba msaada kwako e Bwana, kusamehewa dhambi zetu zote ambazo tumezifanya kwa mawazo, kwa maneno, hata kwa matendo e Bwana. Lakini Bwana, kwa huruma yako umetuhurumia na kutusamehe kabisa. Hukumbuki tena dhambi zetu e Bwana, umetufuta katika hukumu na kutuandika upya kwenye kitabu chako cha uzima. Asubuhi ya leo Bwana, tazama ni siku ya baraka na ni siku ya pekee ambayo Bwana tumekwenda kuiona nuru e Bwana. Tumeona ushindi Bwana, maana tumevuka kutoka katika majaribu, hatari na nguvu za giza na mapepo. Tumekuona Mungu Baba ukitupigania katika usiku kucha, maana vita vyote vilivyokuwa vimeinuka juu yetu, michongoma, mikuki, mishale, yote imeshindwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Roho yako Mtakatifu Bwana asubuhi ya leo ukawe pamoja nasi, na zaidi Bwana tunakuinua mahali pa juu palipoinuka sana. Tunasema asante Baba kwa sababu umetupa uzima, umetupa uhai, umetupa kibali, umetupa nafasi, umetupa kukusanyika e Bwana. Wapo baadhi ya wenzetu hawawezi hata kukusanyika asubuhi ya leo Bwana. Hata sisi ni nani Baba asubuhi ya leo Bwana? Ninakabidhi mahali hapa ibada hii yote na ikabidhi mikononi mwako Bwana. Ukawe wewe ndio mtawala. Tawala akili zetu na ufahamu wetu. Tawala mahali hapa e Bwana. Damu ya Yesu inayonena mema kinyume cha mabaya yote ikatawale mahali hapa kwa jina la Yesu, ikakutane na kila mmoja katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kuna vikwazo, kuna mateso, kuna nguvu za giza, kuna machozi, kuna ila zote za kipepo zishindwe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunasema asante Bwana Mfalme, kwa sababu Mungu Baba unakwenda kuwa pamoja nasi, na wakati huu Baba mtumishi wako hatapokwenda kusimama mbele zako e Mungu Mfalme, Baba mpe kiwango kingine, mpe nguvu zako, na zaidi Bwana atakapokwenda kunena tukapate baraka na kufunguliwa na kupata uponyaji. Asante Mungu Baba, Roho Mtakatifu utakwenda kuhudumu pamoja nasi kuanzia hivi sasa. Ninakabidhi mikononi mwako, ni katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amena. Makofi mengi mengi. Basi kwa kumkaribisha mtumishi wa Mungu, naomba praise team muimbe, alafu mtumishi wa Bwana Goodluck akijiandaa kuja kutoa neno.
Elohim Adonai Shammah Shammah Elohim Adonai Shammah Shammah Elohim Shammah Shammah Elohim Adonai Shammah Shammah Tukuita Shammah Shammah tunakupenda Shammah, oh Shammah
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kabla sijaleta neno la Mungu, tunaendelea kuwakaribisha asubuhi ya leo tena katika ibada ya Morning Glory. Lakini pia ninawakumbusha DVD zinapatikana pale pale nyuma. Mara baada ya ibada unaweza ukatazama DVD za wiki iliyopita, pia zinapatikana kuanzia tarehe 4 mpaka Ijumaa ya wiki iliyopita. Kwa unaweza ukapata pia za wiki ya jana, lakini pia na nyingine ambazo Mungu amekuwa akisema nasi mahali hapa. Kanisa, Bwana asifiwe. Fungua pamoja nami kitabu cha Hagai mlango wa kwanza mstari wa 2 mpaka mstari wa 11. Hagai mlango wa kwanza ule mstari wa 2 tutasoma mpaka mstari wa 11. Nami nitasoma katika jina la Yesu. Bwana wa majeshi asema hivi ya kwamba watu hao husema, huu sio wakati utupasao kuja, huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika? Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji. Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko iliyotoboka toboka. Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Pandeni mlimani mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitawatukuza, asema Bwana. Mlitazamia vingi, kumbe vikatoka vichache. Tena mlipovileta nyumbani nikavipeperusha. Na kwa sababu gani? Asema Bwana wa majeshi, ni kwa sababu ya nyumba yangu iliyokaa hali ya kuharibika, wakati ambapo ninyi mnakimbilia kila mtu nyumbani kwake. Basi kwa ajili yenu mbingu zimezuiliwa zisitoe umande, nayo nchi imezuiliwa isitoe matunda yake. Nami nikaita wakati wa joto uje juu ya nchi, na juu ya milima, na juu ya nafaka, na juu ya divai mpya, na juu ya mafuta, na juu ya kila kitu itoacho nchi, na juu ya wanadamu, na juu ya wanyama, na juu ya kazi zote za mikono. Lakini pia fungua kitabu cha Malaki mlango wa 3 mstari wa 7 mpaka ule mstari wa 12. Malaki 3:7 mpaka mstari wa 12. Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwemo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Tuombe. Mtakatifu Mungu wetu, tunakushukuru tena kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya lile ambalo unaenda kutukumbusha kwa ajili ya sasa na hata kwa ajili ya baadaye, ili uchumi wetu uendelee kusimama katika kiwango ulichokikusudia.
Sema na mioyo yetu upendavyo, Mfalme wa amani, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, wote tuseme amen, kwa kumpigia na Yesu makofi tena na vigelegele hapa. Tunapoendelea na maombi ya ukombozi wa uchumi katika wiki hii, tumeendelea kumuona Mungu akiwa anasema nasi, na tumeendelea kuomba na tumeendelea kuona akiwa anatufungua kwa viwango vya ajabu mno. Na asubuhi ya leo tunaendelea na ukombozi wa uchumi katika kipengele kimojawapo ambacho ni kukombolewa, ukombozi wa uchumi toka kwenye laana ya utoaji. Ukombozi wa uchumi toka kwenye laana ya utoaji. Ni jambo ambalo nilitamani kuendelea jambo lingine, lakini Mungu akapenda tuseme jambo hili mbele yako siku ya leo, angalau kukukumbusha, na hata huko anavyozidi kwenda kukufanikisha, usisahau ya kwamba huwa inakuwepo laana ya utoaji. Pamoja na kukomboa uchumi toka kwenye madhabahu za giza, lakini pia tunahitaji kuingia kwenye rehema, kukomboa uchumi kwenye laana ya utoaji. Na wakati mwingine unaposoma hii mistari ambayo tumeisoma ya kitabu cha Hagai na kitabu cha Malaki, kuna maneno mengine pale ambayo ukiyasoma sio mepesi sana kuyaona pale kwenye Biblia yameandikwa, hasa anaposema mmelaaniwa ninyi kwa laana. Lakini pia kwenye Hagai anaposema mmepanda lakini mkavuna kidogo, mmepata na mishahara mkaweka kwenye mifuko iliyotoboka toboka. Anasema nimezuia hata mbingu isitoe mvua au isitoe umande. Na anazungumza pale sababu kubwa ya laana hiyo yote na hayo yote mabaya yaliyokuwa yamewapata Hagai ni kwa sababu ya utoaji wao. Ni kwa sababu wao walikuwa wanaiacha nyumba ya Bwana katika hali ya ukiwa, wanaenda kukaa katika nyumba zao zenye mapambo ya mbao. Na Biblia inasema Mungu akawapiga kwa laana. Mnaweza mkaona wakati anarudi, wanajirudi na kwenda kukata miti na kuitengeneza tena nyumba ya Bwana na kuifanya tena nyumba ya Bwana, jinsi ambavyo Mungu alirejesha tena utukufu wa ile nyumba. Na ndipo pale aliposema utukufu wa nyumba hii utakuwa ni mkuu kuliko wa kwanza, kwa sababu wamejirudi wakaanza kufanya kile ambacho walikuwa wakifanyi mwanzo. Lakini kwenye Malaki anasema mmeniibia mimi, nanyi mnajiuliza mmeniibia nini? Nami nikawaambia mmeniibia zaka na dhabihu. Maana yake Mungu anazungumza habari ya watu wanaomuibia zaka na dhabihu, na anasema kwenye ule mstari kwamba nanyi mmelaaniwa kwa laana, nanyi mmelaaniwa kwa laana. Hii ni laana ambayo tusipoomba rehema mbele za Bwana, na hata ukaelewa kwamba kuna hatari gani kama usipoweza kusimama kwenye nafasi yako au usipoweza kumpa Mungu nafasi yake katika kila anachokupa katika maisha yako. Watu wengi sana hatuijali nafasi ya Mungu vya kutosha katika baraka za kiuchumi anazotupa katika maisha yetu. Mungu anapoona amekubariki na anakupigania katika maisha yako, lakini hauijali nafasi yake katika uchumi wako, katika baraka zako anazokupa, inaweza ikatokea laana katika uchumi wako. Na inapotokea laana katika uchumi wako, sio laana kutoka kwa shetani. Mwambie jirani yako, sio kutoka kwa shetani. Unajua, ingekuwa kutoka kwa shetani tungekemea na hayo mapepo yakatoka, lakini ni laana ambayo Mungu anasema ninyi mmelaaniwa kwa laana. Ni kwa sababu ya dhambi au kwa sababu ya laana ya kutokutoa. Watu wengi sana kwenye hili eneo huwa tunasahau kutubu. Mtumishi wa Bwana Ayubu mwenyewe alikuwa anasimama na kuanza kuomba toba na kumtolea dhabihu Mungu kila jioni, akiwa anaomba rehema kwa ajili ya watoto wake, akiwa anasema yumkini watoto wangu wamemtenda dhambi, wamemkufuru Mungu. Ni wachache sana huwa tunakumbuka kuomba rehema. Kama Mungu amekubariki, je, umeweza kumpa kile ambacho amekikusudia kwa kiwango ambacho amekikusudia?
Ukisoma kitabu cha Matendo mlango wa 5 mstari wa 3, Matendo ya Mitume mlango wa 5 na ule mstari wa 3, Biblia inasema Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu? Hebu sema, kwa nini shetani? Maana yake ni kwamba shetani anaweza akamuingia mtu sio kwa ajili ya kuzuia kitu kingine ndani yake, amzuie tu asitoe. Shetani anaweza akaingia kwenye moyo wa mtu akamzuia mtu asitoe sadaka. Maana yake anajua kabisa huyu mtu asipotoa ni kitu gani ambacho kinampata katika uchumi wake. Ukiangalia yaliyompata Anania na Safira baada ya mtumishi wa Bwana Petro kuambia kwa nini shetani ameujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu, tunajua Anania alikufa na mke wake naye akaja ambaye ni Safira naye akafa kwa sababu ya ile laana iliyopatikana, na shetani alimuingia ili tu kumzuia asitoe sadaka. Maana yake kuna mapepo yanaweza yakamvamia mtu kumzuia asimtolee Mungu kwa kiwango ambacho Mungu anataka. Na unaweza ukaona ni kitu cha kawaida kusikia ndani yako uzito wa kumtolea Mungu, kusikia ndani yako kumpa Mungu kile ambacho ni haki yake kumpa, au kujali nafasi ya Mungu kwenye maisha yako na katika uchumi wako. Na unaweza ukaona ni kitu cha kawaida, lakini Mungu anapozungumza asubuhi ya leo anajua ni kitu ambacho kinaweza kikakuingiza kwenye gharama kubwa sana ya uchumi wako. Unaweza ukaacha kutoa, Mungu akakuwekea ndani yako moyo wa kutoa, lakini ukaacha au ukakaidi kutoa. Usijue ya kwamba shetani pia anaweza akakuingia kukuzuia usitoe, na hiyo laana inaweza ikagharimu sana vyanzo vyako vya uchumi. Ukashangaa kuna vitu vinapigwa kwenye maisha yako, ukashangaa kuna vyanzo vya uchumi haviendi sawa. Tusikimbilie tu kumkemea shetani, lazima turudi nyuma na kuomba rehema. Kuna mahali Mungu alikubariki lakini hukukumbuka nafasi yake. Kuna mahali Mungu alikuinua akasimama na wewe kwenye maisha yako, akakuvusha kwa viwango vya ajabu, lakini ulimsahau kwamba yeye ndiye aliyekusaidia na kukupigania. Hiyo ni lazima tuende mbele za Bwana kwa ajili ya toba. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tunaenda pamoja hapa? Kanisa, Bwana asifiwe. Na anaposema kwenye kitabu cha Malaki, leteni zaka kamili, leteni zaka kamili, ni jambo ambalo wengi pia lazima tujue. Leteni zaka kamili, maana yake leta kilicho kamili mbele za Mungu. Na tunapozungumza habari ya zaka kamili, ni kile ambacho Bwana anakubariki na unatoa sehemu ya 10 kwa ajili yake. Kazi ya sehemu ya 10 tumeona. Kazi ya fungu la 10 anasema uone kama sitakufungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka. Lakini pia anasema nitamkemea yule alaye. Maana yake ili kuwa na ulinzi katika uchumi wako, pamoja na kutumia damu ya Yesu, lakini pia utoaji wa fungu la 10 unaachilia ulinzi katika uchumi wako. Kanisa, haleluya. Lakini usipotoa sehemu ya 10, maana yake yule alaye anaweza akaingia. Lakini ukitoa sehemu ya 10, yule alaye hawezi akaingia kwenye vyanzo vyako vya kiuchumi. Lakini pia unapoitumia na damu ya Yesu, yule alaye hawezi kuingia. Lakini tunachotaka tuombe hapa ni kujikagua kwanza binafsi. Mwambie jirani yako, jikague binafsi. Sasa haya sio maombi ya jumuiya, ni maombi ya mtu binafsi ndani yake. Unajua Mungu alivyokuinua na akakubariki, akija sasa hivi akakupima hivi, akakupima juu ya utoaji wako, utakuwa uko kwenye level ipi? Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nikawa nawaza, tukawa na mtumishi mmoja. Yule mtumishi aliniambia kitu kigumu sana. Akaniambia hivi, mtumishi, kwa mfano ingekuwa sadaka zako unazotoaga unajengewa nyumba mbinguni, nyumba yako ingekuwa wapi? Kanisa, Bwana asifiwe. Nikamwambia hicho kitu hakipo. Nikamwambia ndio maana tumesema ashumu kwamba unajengewa nyumba yako mbinguni. Hiyo nyumba mbinguni kwa utoaji wako unavyotoa ingekuwa wapi? Nikamwambia sijui kama msingi ungekuwa umeisha. Na wewe nikuulize sasa, kama ulikuwa hata miaka ulio nayo mpaka sasa ya utoaji, jinsi unavyotoa, je, kama ingekuwa ni nyumba unajengewa mbinguni ingekuwa imefika wapi?
Hebu mtazame jirani yako usoni, muulize ingekuwa imefika wapi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa lazima ujikague ndani ya moyo wako kwamba je, nina laana ya utoaji kwenye maisha yangu? Kuna namna ambayo Mungu alikuinua akakusaidia akakuvusha mahali, lakini ukanyamaza. Alipokubariki ukanyamaza. Kabla hajakubariki ulimwambia Mungu umeniacha, Bwana Mungu umenipungukia, Bwana sijapata hiki, akakupa alivyokupa ukanyamaza kama vile hajakusaidia. Ni lazima tuende mbele za Bwana tuombe rehema ili tuondoe hiyo laana katika maisha yetu. Inawezekana sio wewe, inawezekana kuna ambao walikutangulia, kuna laana hiyo inatembea ya utoaji. Hebu tukaachilie damu ya Yesu na tuombe rehema hapa, Mungu atusamee, kwa sababu laana inayotoka kwa Mungu huwezi ukaikemea. Bwana Yesu asifiwe. Laana inayotoka kwa Mungu unahitaji toba. Dawa yake ni toba peke yake. Kila mmoja, ni wangapi wanavyojikagua anaona kuna haja ya kuomba? Kanisa, Bwana asifiwe. Unaweza ukamlaumu Mungu ukasema, Mungu kwa nini umenyamaza? Mungu mbona univushi? Hapana, angalia alikokutoa na kitu unachofanya. Fikiria Mungu jinsi anavyokutetea. Akija Yesu akakaa kwenye chombo cha sadaka kama alivyokaa kipindi kile, akaanza kuangalia watu wakitoa sadaka, atasemaje juu yako? Yeye alipoona matajiri wanaweka fedha nyingi, akasema hao matajiri hawajafanya kitu, ila huyu mama ametoa zaidi ya wengine wote. Wakamshangaa wakasema, ametoaje zaidi ya wengine wakati tunaona matajiri wameweka vingi? Akamwambia hapana, hao matajiri wameweka vilivyowazidi, lakini hawajaweka walichonacho kama huyu alivyoweka. Nini nataka nizungumze hapa? Kisicho cha thamani kwako hata kwa Mungu wako hakina thamani. Kama kitu kwako hakina thamani tena, hata kwa Yesu wako hakina thamani. Huwezi ukampa Mungu kitu ambacho tayari kwako hakina thamani. Ilikuwa ni siku moja tunaenda kuona wahitaji mahali fulani, tulivyokuwa tunaenda kuwaona, wakaja wapendwa fulani wamebeba nguo karibia begi zima, na zile nguo alivyozifikisha, nikawaambia fungueni kwanza hilo begi tukague hizo nguo. Kasema hapana mtumishi, mnakaguaje sadaka? Nikamwambia hapana, lazima tukague hata kama ni sadaka. Tukaanza kukagua zile nguo, tumekutana na nguo zimetoboka, nguo nyingine hazifai kuvaa. Nikamuuliza, hii nguo ukipewa wewe utavaa? Akasema sitavaa, ndio maana nimeleta. Nikamwambia basi kama hautavaa unamvalishaje Yesu hii nguo? Kwa sababu huwezi kama wewe huwezi kuvaa, hata Yesu wako hawezi kuvaa. Mungu wako anahitaji cha thamani. Your God deserve the best. Mungu wako anathaminika kwa hicho cha thamani katika maisha yako. Kile ambacho hata wewe unakihitaji, kile ambacho hata wewe unaweza ukakitumia, hata ukipewa unaweza ukakitumia. Jifikirie mara nyingi sana umekuwa ukitoa kisicho cha thamani, lakini asubuhi ya leo twende tukaombe rehema hapa mbele za Bwana, na utakuwa ukiomba toba leo kumwambia Mungu akurehemu pale ambapo umeshindwa kufanya kwa viwango ambavyo amevikusudia. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kabla hatujaenda kuomba, nikimalizia na mfano huu kwenye eneo hilo la thamani, tulikuwa na mpendwa mmoja. Unajua hapa kwenye ibada zetu nyingi unasimama kwa mstari, unasimama kiti kwa kiti, mnaanza kuleta sadaka mbele. Sasa nikawa nimekaa jirani na mpendwa mmoja, yeye bado hajatafuta sadaka mfukoni, akawa anatembea huko anaitafuta, tunaelekea mbele kwenda kutoa sadaka. Akafika kwenye chombo cha sadaka, bado hajaipata ile sadaka yake, anaendelea kutafuta, anatuwekea foleni nyuma. Nikamwambia mpendwa, unaweka foleni. Alivyochomoa ile hela akakutana na 10,000. Akataka kurudisha mfukoni, nikamsukuma akaweka kwenye chombo cha sadaka. Tunarudi naye kwenye kiti, alinungunika watumishi, ananungunika, yani mtumishi, yani sijui imekuwa kwaje. Nikamwambia vipi? Nikamwambia mtumishi, akaniambia mtumishi, nilitaka kutoa jero ikatoka 10,000. Nikamwambia ukome. Akaniambia mtumishi, sasa ndio hiyo tuliyokuwa nayo. Nikamwambia hiyo hiyo ndio Mungu aliyoitaka, hiyo ndio ya thamani ambayo imeugusa moyo wako.
Akaniambia hapana mtumishi, sasa itakuwaje? Hakuishia hapo, akawafuata na wazee wa kanisa, akamwambia wazee, nirudishieni hata change, toeni hata buku mbili, nipe 8,000. Wazee wakamwambia ukishasikia salamu Yesu, basi ujue kabisa hiyo hela sio ya kwetu tena, tayari ni ya Mungu. Kwa hiyo nenda kwa amani ya Bwana. Yule mpendwa aliondoka ananungunika, lakini baada ya pale maisha yake yalibadilika kabisa, maana alitoa cha thamani. Na kuanzia hapo nikamwambia Mungu anataka umpe cha thamani. Na kuanzia siku ile akiwa na fedha mfukoni, kama ana 5,000, ana 2,000, ana 10,000, kwenye pochi yake atachomoa iliyo kubwa kuliko zote, ndio atakayompa Bwana. Akasema tangu siku ile nimekoma. Muulize jirani yako, wewe unafanyaje? Naomba tusimame tuombe. Kanisa, Bwana asifiwe. Tunataka tuombe rehema hapa kwenye laana ya utoaji. Hebu utaenda kuomba kwa mzigo kabisa. Inawezekana wewe mwenyewe unakumbuka mahali Mungu amekubariki na unajua utoaji wako jinsi ulivyo kwa Mungu wako. Sio habari, ni habari ya mtu binafsi. Inua mkono wako juu. Sema, e Bwana Yesu. E Bwana Yesu, asante kwa neno lako. Maana jambo hili linazuia sana maisha yangu kusonga mbele kwa viwango ulivyotaka. Unapotaka kuniinua, unaangalia utoaji wangu na jinsi ninavyoijali nafasi yako, bado si kwa kiwango ulichokikusudia. Baba, ninaomba rehema, ninaomba toba kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nitakase Bwana, nitakase Bwana, nirehemu Bwana, nirehemu Bwana. Ninaomba toba kwa damu ya Yesu. Hebu enda mbele za Mungu peke yako, omba rehema, paza sauti yako, omba toba kila mahali, mpaka kwenye redio umesikia sauti hii. Baba, tunaomba rehema zako Mfalme. Watoto wako e Bwana, tumesikia neno lako ya kwamba kuna maeneo ambayo El Shaddai hatujafanya kwa kiwango ulichokikusudia katika utoaji, katika kuhakikisha nyumba yako inajawa na utukufu wako, katika kuhakikisha nyumba yako e Bwana haikai katika hali ya ukiwa. Baba, wapo uliowabariki lakini maisha yao wakakusahau wewe, na umetuambia tusikusahau Mungu uliyetutoa katika masufuria ya Misri. Baba, tunaomba rehema. Baba, tunaomba rehema pamoja nao, tunaomba rehema pamoja nao kwenye madhabahu hii. Ndiyo maana wengine El Shaddai wamepanda lakini hawavuni, wengine wanapata mishahara wanaweka katika mifuko iliyotoboka toboka. Tunaitia damu yako ya thamani, damu yako ya thamani inene mema kwa ajili yake. Tunaomba toba kwenye madhabahu hii, tunaomba toba kwenye madhabahu hii kwa ajili ya watoto wako hawa, kwa ajili ya huyo anayetusikia anakumbuka kabisa jinsi ambavyo umemuinua ukambariki, lakini mkono wake kukuletea au kukutolea mahali popote pale unapomwekea msukumo anakuwa mzito ndani yake. Kwa damu ya Yesu. Baba, ninaomba rehema kwa ajili ya tunapokumbuka au tusipokumbuka. Hakuna anayehitaji kujihesabia haki hapa. Hatujihesabii haki na kujiona kwamba tunakutolea ipasavyo. Wengine tunakuibia na zaka na dhabihu. Baba, tunaomba rehema, tunaomba rehema e Bwana, tunaomba toba ili laana ya utoaji iondoke katika fahamu zetu, iondoke katika vyanzo vya uchumi, iondoke katika maisha yetu e Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo. Inua tena mikono yako juu, sema e Yesu, e Yesu, hii laana ya utoaji iondoke kwangu katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Iondoke kwenye vyanzo vya uchumi, iondoke katika fikra, iondoke kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na shetani anayetaka au aliyenizuia nisitoe kwa viwango Mungu alivyotaka, toka, achia moyo wangu, toka, achia moyo wangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hebu kemea hayo maroho yote mabaya ya kukuzuia usitoe. Kemea. Wewe unajijua, wewe unajua. Hatuombi hivi kwa ajili ya kitu kingine, ni kwa ajili ya kufungua uchumi wako. Maana ukifunguliwa kwenye hilo eneo, neema ya Bwana ikaonekana kwako kwenye hilo eneo, kipo kitu cha ajabu kinabadilika kwako. Tunakukemea shetani, wewe unayezuia mtu huyo asitoe. Oh, Mungu amekitaka cha thamani kwake, lakini umekuwa ukimzuia. Amekuwa akiangalia hali anayopitia, akifikiri ya kwamba mahali anapopita panaweza pakakuzuia, panaweza pakazuia utoaji wake. Baba, ingilia kati kwa ajili yake. Mapepo, masera wa shetani, roho za kimiungu mnazuia asitoe kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, mkiwa mnajua kabisa, mkiwa mnajua kabisa ya kwamba akitoa ni nini kitatokea, akitoa ni nini kitatokea. Mnajua kabisa akitoa atabarikiwa, akitoa atainuliwa, akitoa utawepo ulinzi katika kazi zake, akitoa kutawepo neema na utampa fikra mpya. Mungu aliye hai atampa fikra mpya. Akitoa atalindwa, atamkemewa yule alaye. Baba, tunawafunika watoto wako katika jina la Yesu. Mahali popote pale wanaposikia sauti hii, neema yako ya ajabu iende kwao, na katika mioyo yao, ile mioyo mizito iachie mioyo yao, iachie kwa damu ya Yesu, iachie kwa damu ya Yesu. Nasi tunawafunika katika madhabahu yako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sante Yesu kwa ajili ya uponyaji wa mioyo ya watoto wako katika jina la Yesu, amen. Pigia Yesu makofi mengi mengi. Tunaendelea na lile ombi ambalo tumeliomba. Leo ni siku ya tatu, tunaenda kuliomba tena ombi la watu ambao kujenga kwao kumekuwa kugumu sana, au unajenga sasa, au hata ulivyojenga ilikuwa ni kazi ngumu na unawaza kuanza tena ujenzi, unatamani neema ya Mungu iendelee kukufunika. Naomba ukimbie hapa mbele mara moja ili tuendelee kuomba tena, tuendelee kuomba tena. Mungu ni mwaminifu na tunaona neema ya Bwana ikiendelea kuwafungua watu wake. Sogea hapa mbele mara moja, na wewe unayetufuatilia kwa njia ya redio, usitoke kwenye redio yako, nasi tuombe tena pamoja katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako juu ukishafika hapa, na wote inua kabisa, sema: E Bwana Yesu, sawa sawa na neno lako, nitajenga nyumba, nitakaa ndani yake. Nitajenga nyumba na nitakaa ndani yake, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Ninaichukua damu yako Yesu, nikiondoa kila zuio la kutokujenga katika maisha yangu, katika uzao wetu, kwa damu ya Yesu. Achia, achia, achia maisha yangu kwa damu ya Yesu. Nitajenga nyumba na nitakaa ndani yake. Nitajenga nyumba na nitakaa ndani yake. Maana yake kama ni nyumba ya kuishi, nitajenga na nitaishi ndani yake miaka ya kutosha kwa damu ya Yesu. Kama ni nyumba ya biashara, nitajenga na nitakula faida yake kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Maroho yote mliotumwa kunizuia nisijenge, toka, toka, achia, achia maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hayaendelea kuomba, kemea hayo maroho, kemea hayo maroho. Tunaombea uchumi wako, tunaombea maisha yako kwa damu ya Yesu Kristo. Maroho yote ambayo mmetumwa kumzuia asijenge, kumzuia asijenge, achia maisha yake, achia mikono hii, achia vyanzo vyake vya uchumi kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ongeza bidii hapo, ongeza bidii. Rika pashanta ya baya. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Achia hiyo mikono, achia hiyo mikono. Na kwenye ardhi hii ambayo unapaswa kujenga, tunanyunyiza hapo damu ya Yesu na kuondoa zuio la kutokujenga. Kama ni zuio la kifamilia, tunalipangua, tunalipangua kwamba wa familia hii wasijenge. Hapana, tunapangua hilo zuio, tunapangua hilo zuio katika ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu tunaiombea na hiyo ramani. Hapo alipofika kwenye finishing, pokea neema ya kumalizia. Hapo alipofika kupaua, pokea neema ya kumalizia. Uliyefika kwenye lenta, pokea neema ya kumalizia. Uliyefika rosheni ya kwanza, pokea neema ya kumalizia. Ulianza msingi, pokea neema ya kumalizia kwa damu ya Yesu. Mungu aanzagi kitu akaishia njiani. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe shetani, masera, miungu uliyetumwa kumzuia asikae kwenye nyumba yake, tumetangaza vita mwaka 2019. Atakaa kwenye nyumba hiyo, atapata faida ya hiyo nyumba, atapata faida ya hizo frame kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Nasi tunawafunika katika madhabahu ya Bwana. Neema ya Mungu iende pamoja nanyi, nenda mkajenge katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Sema amen. Pigia Yesu makofi mengi mengi. Na inua mikono yako juu. Karibu mwinjilisti. Inua mikono yako juu kwa ajili ya kupokea mbaraka wa Bwana.
Pokeeni baraka za Bwana ni nyote mnamtegemea mchana kutwa. Bwana akubariki na kulinda. Bwana akungazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Nendeni mkawe baraka katika kazi zenu na maisha yenu, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Makofi na vigelegele, mshangilieni Bwana. Karibu Pires timu, msifu Mungu na wakati huo tukitoa sadaka yetu.
Nitasema ndio, nitasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, nitasema ndio, nitasema.